And feel the difference.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kesi imefikishwa mahakamani kwa lengo la kumzuia Jaji Mkuu Martha Koome kumwapisha naibu wa rais mpya iwapo wa sasa Rigathi Gachagua atang'atuliwa mamlakani. Haya yanajiri huku bunge la taifa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakijiandaa kupambana kwenye bunge la seneti wiki ijayo katika hoja ya kumtimua Gachagua afisini. Tayari seneti imetoa mwaliko kwa upande ama pande zote mbili za wahusika kufika kwenye seneti na vile vile kuwasilisha ushahidi wa kutosha kwa maandalizi ya mjadala huo wa siku ya Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Mwanahabari Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Bunge la Seneti wiki ijayo litakuwa na kibarua cha kusikiza hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Baada ya hoja hiyo kuwasilishwa bunge la Seneti, sasa pande zote zimeanza kujiandaa jinsi watakavyowasilisha maswala yao. Karani wa Seneti Jeremiah Nyegenye ameshaandika barua za kumwalika Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi Magharibi, aliyewasilisha hoja ya kumwondoa Gachagua pamoja na mawakili ambao pia watawakilisha bunge. Vilevile, Nyegenye amemwandikia naibu rais Rigathi Gachagua na kikosi chake kuwasilisha nyaraka zake za kujitetea. Pande zote zinatarajiwa kuwasilisha nyaraka zao ifikiapo Jumatatu.
I have directed that this matter be heard within 2 days. Once we see the documentation and the list of witnesses, and it becomes obvious that we cannot conclude this matter within 2 days, we have Friday.
Aliyefikisha hoja hiyo bungeni, mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse, anatarajiwa kufika seneti kutetea hoja yake na mawakili wake. Haya yanajiri huku wakili Morara Omoke akifika mahakama ya Eldoret akiwasilisha kesi ya kumsitisha jaji mkuu Martha Koome kuapisha naibu rais mpya iwapo Gachagua atabanduliwa mamlakani wiki ijayo. Morara ametaka mahakama kumpa afueni Gachagua kuendelea kutekeleza wajibu wake kama naibu rais hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa. Yanajiri mahakama ya Milimani Nairobi ikitarajiwa Ijumaa kutoa uamuzi iwapo jaji mkuu Koome atahitajika kubuni jopo la majaji la kuisikiliza.
A majority in the National Assembly, for whatever reason, saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation.
Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.